Question and answers, maswali na majibu. Karibuni sana katika wakati huu, tunaenda kupata muda wa kujibu maswali kadhaa ambayo nimeyaona katika comments. Watazamaji mmetoa ushirikiano mzuri na inaonyesha kwamba tuko pamoja, tuko sambamba. Tutaenda kuangalia maswali na majibu ambayo tayari nimeshayatoa, na kabla sijaenda kujibu jibu lolote, kwa kuangalia na kuzingatia Biblia pamoja na vitabu vya Ellen G. White ama Roho ya Unabii pamoja na vitabu vya manabii wengine, tutaenda kuhakikisha kwamba ni manabii wale wanaokubaliana na Biblia pekee, yaani Biblia na vitabu vya Ezekiel, Isaya na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahitaji kujua, na mimi sikujua kama hamjui, lakini kwa kuwa mmesema hamjui, basi nitashare kile ambacho najua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tuombe kisha twende kwa kipindi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na kuhimidiwa milele. Wewe uketie juu, wewe ndiye mfalme na rais wetu. Wewe ndiye uangazaye nuru na wewe unatubariki kwa maarifa ili tusipotee. Tunaomba Bwana ukatubariki, kuwa nasi, patie Roho yako Mtakatifu awe mwalimu na mwongozi kama ambavyo uliahidi katika Yohana 14 pamoja na Yohana 16. Kituahidi ya kwamba utatupatia msaidizi, yeye atatufundisha na kutukumbusha mambo yapasayo kuja. Tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo, utukuzwe wewe katika mambo yote. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuangalia swali la mtu kabisa wa kwanza. Mtu wa kwanza anahitaji kujua, kuna mtu ameuliza anataka kujua calculation ya miaka 2300. Mtu huyo anahitaji kujua calculation ya miaka 2300, lakini anataka kujua kwamba iko wapi katika Biblia peke yake. Ni simple sana, ni simple sana kuielewa hiyo 2300. Mtu mwingine ameuliza swali, anahitaji kujua uamsho wa Roho Mtakatifu ni nini? Uamsho, the revival of the Spirit of God, the revival of the Holy Spirit ni kitu gani? Nini maana yake? Na ni nani afanyaye kazi katika kazi ya uamsho? Inafanywa na nini? Uamsho ni kitu kinaitwa revival, na uamsho huu unaambatana na matengenezo. For example, uamsho ni neno linalozungumza ama linaitwa revival. Revival. Revival, tutaenda kwanza na jibu la huyu. Anahitaji kujua question 1. Mtu huyu anahitaji kujua the revival of the Holy Spirit. The revival of the Holy Spirit, ama uamsho wa Roho Mtakatifu. Uamsho wowote unategemea Roho Mtakatifu. Uamsho wowote unategemea Roho Mtakatifu. Lakini niweze kuongeza, kuna kitu kinaitwa reformation. Reformation, yani matengenezo. Matengenezo pasipo Roho Mtakatifu, hayo si matengenezo, hayo ni maigizo. Hayo ni maigizo. Revival, uamsho au ufufuo, kwa sababu neno uamsho linatokana na sababu ya nini? Kitu kimekufa, kitu kilichokufa kinatakiwa kufufuliwa. Sasa kufufuliwa ndipo kinahitaji kunaitwa resurrection. Resurrection, ufufuo. Sasa mtu aliyekufa kiroho, yeye hafufuliwi. Yeye anahitaji kitu kinaitwa revival, kitu kinaitwa uamsho. Yaani ni mtu aliyelala katika usingizi wa kiroho. Huyo anahitaji revival. Sasa hakuna revival pasipo Roho Mtakatifu. Kwa nini hakuna uamsho pasipo Roho Mtakatifu? Kwa sababu gani? Uhai Wa mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa na vitu vingapi? Ameumbwa na udongo. Namba moja, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo, alafu akawekewa nini? Pumzi ya Mungu, si ndio? Pumzi ya Mungu. Mwanadamu anapokufa, huu mwili ambao ni udongo urudi mavumbini. Urudi nini? Mavumbini. Kisha pumzi ya Mungu humrudia nani? Muumba wake, urudi kwa muumba. Amen. Sasa ikitokea huyu mtu sasa inatakiwa afufuliwe Yesu anaporudi mara ya pili, ina maana mwili wake si ulikuwa wa udongo? Mwili lazima utatoka kwenye nini? Udongo, lakini utakuwa sio ule mwili wa kwanza ule wa kufa, bali utarejeshwa ule ambao ulikuwa hauwezi kufanyeje, aufi, ule immortal. Sasa pumzi ya Mungu itamrudia tena mwanadamu kwenye nini? Ufufuo. Pumzi ya Mungu itamrudia. Vivyo hivyo kwenye upande wa mambo ya kiroho au utu wa nini? Utu wa ndani. Utu wa ndani, yani wa mambo ya kiroho yametengenezwa na vitu viwili. Kuna vitu viwili. Kuna uhai wa kiroho, uhai wa kiroho, uhai wa nini? Wa kiroho. Huu unasababishwa na Roho Mtakatifu. Amen. Halafu hapa kuna nini? Kuna akili au ubongo wa mbele. Ubongo wa mbele. Huku ndipo ambapo Mungu anaweka muhuri wake, ambapo sasa kwenye ubongo wa mbele ama kwenye akili, Mungu anachofanya, akili ikiwa imekufa, iko katika mambo ya kidunia na mtu ajitambui, Roho Mtakatifu anayekuja, anapokuja anafungua mlango ambao ulikuwa umefungwa wa ubongo, ambao ni ule four, nini, the front lobe, ambao ni cerebellum, ubongo wa mbele. Mungu anafungua kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa twende kwenye maandiko ili tujue bayana ya mambo hayo kimaandiko zaidi, ili usiwe tu na partial understanding ya maneno maneno. Nitakupeleka kwenye maandiko kadhaa. Mwanzo 45 fungu la 27 inasema, and they told him all the words of Joseph, na walimwambia maneno yote ya Yusufu, which he had said unto them, ambaye aliyasema kwao. And when he saw the wagons which Joseph had sent to carry him, the spirit of Jacob their father revived. Yani Yusufu alituma kaka zake warudi wakamlete baba yao kule wapi? Kule alikokuwa, ili aje Misri ili apate chakula cha kutosha, kwa sababu kulikuwa na njaa kule. Na alipoona timu ya jeshi ambavyo alituma Yusufu wamwijie baba yake, viongozi ambao walikuwa wametumwa kumwijia baba yake, tunaambiwa kwamba roho ya baba ya Yakobo ilipata nguvu, ili revive, ilihuishwa, kuhuisha. Kwa hiyo reviving, kuna kitu ambacho kinafanyika kama kumpa nguvu mpya mtu. Kwa hiyo kwenye Biblia inatuambia kwamba wale wamngojao Bwana lazima waje wapate nguvu mpya, wawe revived. Kwa mfano, asubuhi tumejifunza somo linalosema kwamba kanisa la Sardi kwenye Ufunuo 1, Ufunuo 3 fungu la kwanza lilikuwa limekufa, jina liko hai, lakini wao wamefanyeje? Wamekufa. Hao watu walikuwa wanahitaji kuhuishwa, kufufuliwa kiroho. Kwa nini? Ngoja nikufafanulie vizuri. Kanisa la Sardi, Sardisi, hawa wanaonyeshwa kwamba wamekufa kiroho, wamekufa kiroho. Sasa hiyo ni Ufunuo 3 fungu la kwanza na kuendelea. Kanisa la Sardi lina jina lililo hai, lakini wamekufa kiroho. Sasa hawa kanisa la Sardi ili wafe wapate nguvu ama wapate kuishi kuwa hai kiroho, walikuwa wanahitaji nini? Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kanisa la Efeso lilikuwa hai, Ephesus. Kanisa la Efeso ambalo ndio kanisa la kwanza kwenye makanisa saba lilikuwa hai kwa sababu kwenye kitabu cha Matendo, ili ndio kanisa la awali la mitume. Kitabu cha Matendo kinaonyesha walipokea nini? Pentekoste. Walipokea nini? Pentekoste, ambayo walipokea nini? Roho Mtakatifu. Tuko pamoja?
Walipokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa la Efeso lilikuwa na nguvu sana kiroho kwa sababu walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu, na Biblia iko wazi katika Matendo sura ya kwanza fungu la 8, Yesu aliwaambia kwamba atakapowajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na utenganisho kati ya Roho Mtakatifu na nini? Akija ndipo watu wanapokea nini? Nguvu. Akija, he must come, he comes. Ndipo watu wanapokea nini? Nguvu. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mtu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu zaidi anakuwa na nguvu kubwa kiroho, yani ana msimamo zaidi kwenye mambo ya kiroho. Tuko pamoja? Anakuwa na msimamo zaidi katika mambo ya kiroho. Ndiyo maana Petro ambaye alikuwa hajapokea nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu alikuwa ni mwoga, alikuwa anamkataa Yesu. Lakini alipokuja kuongezwa nguvu baada ya kuwa wamejishusha, wamejinyenyekea, wameondoa tofauti zao, walipokea Roho Mtakatifu na akawa na nguvu zaidi. Ndio hao wanawakilishwa na kanisa la Efeso, the first church, kanisa la kwanza miongoni mwa makanisa saba. Laodikia ni kanisa ambalo limekufa kiroho kama Sardi. Wana upungufu wa Roho Mtakatifu. Hawa hawana nguvu. Hawana nguvu. Kwa nini? Ngoja niwaambie kitu. Sisi wanadamu tunategemea uhai wa kiroho. Na uhai wa kiroho, ili tuweze kuwa na ushindi, tunahitaji vitu viungane vingapi? Viwili. Vitu viwili. Kitu hiki cha kwanza ni nini? Victory over sin. Kuna kitu kinaitwa ushindi wa dhambi. Victory over sin, ushindi wa dhambi ni sawa sawa na humanity, ubinadamu, kujumlisha nini? Humanity plus divinity, uungu. Tunahitaji nguvu ya uungu. Nguvu ya nini? Ya uungu, ili tuwe na nguvu kiroho. Na hiyo nguvu ya uungu ndiyo inaletwa tu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pasipo Roho Mtakatifu watu hawawezi kufanyeje? Kuwa na nguvu kiroho. Amen. Ndio maana tofauti ya kanisa la Efeso ni kwamba hawa walipewa mvua ya vuli. Sijui ilikuwa mvua ya vuli au ilikuwa ya masika. It was the former rain. Ilikuwa tu ni kivuli cha jinsi ambavyo watu wa Mungu tutaongezewa nguvu siku za mwisho, ambayo itatupa msimamo wa imani, sio msisimko. Bwana asifiwe. Sio msisimko. Tutakuwa na msimamo wa imara na dhambi zitashindwa, kwa sababu ubinadamu ambao ulikuwa umedhoofika utaongezewa nguvu, na tutakuwa na nini? Tutakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa Roho Mtakatifu. Amen. Tutakuwa na nguvu ya kiungu ambayo itatusaidia. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, hebu tusome katika Ezekiel. Ezekiel sura ya 37. Ezekiel 37, tuone jinsi gani Roho Mtakatifu anafanya kazi na yeye huja. Nitasoma pia nukuu kadhaa za Ellen G. White. Hizo zitakuwa ni final kabisa. Hapa katika mstari wa kwanza, Ezekiel 37. Uamsho unatakiwa uwe na vitu vingapi? Viwili. Namba moja, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Hiyo ni Ezekiel 37 fungu la kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, katika roho ya Bwana. Hiyo roho ya Bwana iliyotajwa ni R ndogo HO, ambayo ni uwezo wa kawaida wa Bwana. Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Mifupa ilikuwa ni mtu amekufa, ameoza mpaka amebaki mifupa na mifupa imekauka, si ndio? Huyo mtu amekufa kiroho. Huu ulikuwa ni unabii wa jinsi Yerusalemu ama watu wa Mungu walikuwa wamekufa kiroho. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji uamsho huo wa kiroho. Sasa ndio tunaenda kuangalia ni vitu gani vinasaidia mtu aamke kiroho. Inasema kwamba akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, asema Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie,
Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Sikia, namba moja, kilicholeta uamsho kwa mifupa ilikuwa ni nini? Namba moja, ujumbe wa Mungu. Uamsho, revival inahitajika. Namba moja, neno la nini? La Mungu, neno la Mungu. Na hiyo neno la Mungu si tu maneno ya Mungu, neema ya okoa, Yesu anaokoa, Yesu hivyo, Yesu anakupenda na nini. Hapana. Tusome mafungu yaliyoonyeshwa pale kwamba uamsho huo wa Roho Mtakatifu, uamsho ulikuwa unahitajika ufanyike, na hii ndiyo itaenda kujibu kwa nini makanisa ya watu wa Mungu ya Kikristo pamoja na Wasabato wakiwemo hawana uamsho wa kweli. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu namba moja, Ezekiel 37 inataja kwamba aliambiwa itabirie ile mifupa. Tabiri ni nini? Ni neno la Mungu ambayo ni unabii, ndio linaleta nini? Uamsho. Unabii, prophecy, prophesy again, prophesy again. Aliambiwa prophesy again, atabiri tena. Kisha akaambiwa kitu cha pili, utabirie upepo au pumzi ya Mungu, aitabirie ije. Sasa tutaenda kuangalia nini kinachohitajika kwa watu wa Mungu, na hata wale ambao wanafanya matengenezo wakidai pia hawaamini Roho Mtakatifu, sijui wanaamini roho wa nani, sijui roho wa nini. Tutaenda kuona kwamba hao watu hawana nguvu yoyote, hao hawana nguvu yoyote. Wewe utaona tu. Sasa hivi hatuwezi kujua mtu ana nguvu au hana, lakini sheria ya Jumapili itakapokuja itaeleweka vizuri kwamba nani ana nguvu na nani hana. Kuna watu wanafikiriwa hawana nguvu ya Roho Mtakatifu watakuja kuonekana wana nguvu, na kuna watu wanaonekana wana nguvu ya Roho Mtakatifu wataonekana hawana. Yaani ndivyo hivyo. Matokeo ya mtihani huwa si darasani kwenye watu wanasoma na majigambo na umaarufu wa darasani. Kwenye mtihani ni mtihani, mtihani ni mtihani, exam is exam. Na ukishaingia kwenye mtihani kila mtu anajulikana sasa kwamba huyu mtu alikuwa anasoma au hasomi. Hapa anaambiwa kwamba aliambiwa iambie neno la Bwana. Fungu la 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu. Ili kuleta uamsho wa kweli, ahadi ilikuwa kwamba Mungu mwenyewe atatia nini? Pumzi ya nani? Ya Mungu, pumzi ambaye tutaenda kubaini kwamba ni syllable ama ishara, sawa, ishara ya uhai kutoka kwa Mungu, ila huu ni uhai wa kiroho. Pumzi ya kawaida ya uhai wa mwili ni pumzi ambayo tunaipumua, ambayo pia inatoka kwa Mungu. Ndio maana mtu akifa hawezi kuwekewa oxygen au kufungiwa mitambo akaendelea kuishi. Inatoka kwa Mungu aliye chanzo cha uzima. Hata uzima wa roho pia wa kiroho ambao inatakiwa uamsho kutoka kwenye akili uwe activated. Ndio maana hata artificial intelligence inafanya activation, hata simu zinakuwa activated, updated, activated. Vyote hivyo ndivyo maana ya mambo ya kuwa revived, kuamshwa kiroho. Ukisinzia kidogo unakuwa unaamshwa kwa neno la Mungu ambalo aliambiwa kwamba tabirie, itabirie mifupa hiyo. Hebu tusome tena neno la Mungu katika fungu la 4 alisema hivi, akaniambia tena, toa unabii. Toa nini? Unabii, prophecy. Unabii pekee ndio ambao unaweza ukaleta uamsho wa kweli kwenye makanisa. Yaani usipofundisha kitabu cha Ufunuo na Daniel na Matthew, yani injili ieleweke, Wathesalonike zieleweke, unabii unaenda wapi, tuko wapi, tunaenda wapi na tufanyeje, uweze kuamsha watu kwa maneno tu ama kwa uwakili, semina za uwakili, sijui leteni pesa, sijui nini. Hapo ni sawa na kanisa la Laodikia, pesa walikuwa nazo, si walisema wao ni matajiri? Na kanisa la Laodikia walikuwa na dawa ya macho ya kimwili, lakini ya kiroho walikuwa hawana uwezo wa kuona maono, uwezo ambao unatokana na Roho Mtakatifu pekee. Kwa hiyo hawa watu walihitaji namba moja, ujumbe wa unabii; namba mbili, Roho Mtakatifu, pumzi ya Mungu ya kiroho. Sasa hiyo pumzi ya kiroho ya Mungu huwa inatumika katika majina mbalimbali. Ni nani huwa anahusika hapo? Kama muuliza swali ameuliza kwamba ni nani huwa anahusika kwenye uamsho huo? Ili uamsho uweze kukamilika, Ili uamsho uweze kuhusika, huyu kunahitajika nini? Neno, si ndio? Neno ni nani? Yesu. Anayetabiri unabii au ushuhuda wa Yesu ni nani? Ni roho ya unabii, ambaye roho ya unabii inatokana na Yesu mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaitwa Ufunuo wa nani? Ufunuo wa Bwana Yesu. Ufunuo moja, ufunuo wa Bwana Yesu. Kwa huyu hapo anayehusika huwa ni Yesu. Kwa nini? Kwa nini anahusika Yesu? Nitaomba msome sasa, tusiongee tu maneno. Kwa nini Yesu mwenyewe anahusika katika uamsho? Naomba twende katika Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza inamuonyesha Yesu akiwa amesimama kwenye vinara vya taa. Kinara cha nini? Cha taa. Ufunuo sura ya kwanza. Yesu alionekana katika fungu lile la 9. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho. Alikuwa katika roho siku ya Bwana. Nikasikia sauti kuu, yani alikuwa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu katika siku ya Sabato. Akasikia sauti kuu nyuma yake kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mtu mfano wa mwanadamu alikuwa amesimama kwenye vinara vya nini? Okay, naomba nikucholee ili uelewe nini kilichokuwa kinaonyeshwa hapa. Alionekana kulikuwa na vinara vya taa, si ndio? Okay, tufanye hii ni taa. Hii hapa ina vinara vingapi? Saba, si ndio? Vinara saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na cha saba hiki hapa. Sawa? Hivi ndio moto huu ulikuwa unawaka kwa vinara. Alafu huku kwenye taa kuna tenki. Ili tenki linahitaji mafuta. Ili tenki lina mirija pia miwili ya kuingiza mafuta. Ina mirija miwili ya kuingiza nini? Mafuta, ambayo hii mirija inatoka kwenye kitu fulani ambacho nitaenda kusoma kwenye kitabu cha Zekaria. Hiki ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Kiko kama kitabu. Kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu. Inatoka kwenye kitabu, hii mirija inakuja hapa. Sasa hii hapa inaitwa mashahidi wawili. Mashahidi wawili. Mashahidi wawili au mizeituni miwili. Sasa hapa kuna tenki la taa, kuna tanki, si ndio? Hapa hii ndo taa yenyewe ina vinara saba, lakini katikati ya vinara akaona mtu kama nini? Mwanadamu. Sasa huyo si mchori, sawa? Katikati hapa kuna nini? Mwanadamu, sawa? Katikati ya vile vinara. Huyu alikuwa ana mavazi yafuatayo, ni mfano wa mwanadamu. Ni nani ambaye ana mfano wa mwanadamu katika Biblia? Daniel sura ya 7 fungu la 9 hadi 13 inamtaja pia ambaye alionekana mfano wa mwanadamu akija kwa mzee wa siku, yani akija kwa Mungu Baba, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anawakilishwa na huyu mwenye nini? Mfano wa mwanadamu. Tusome Ufunuo 1 tena tuone alikuwa ni nani. Fungu lile la 13, Ufunuo 1. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni. Amevaa vazi lililofika wapi? Haya, mwambie jirani yako angalie vazi lake linafika miguuni. Alifiki, basi kunahitajika uamsho na matengenezo. Amen. Wadada sasa magauni yanatakiwa yafike wapi? Miguuni, kwa sababu Yesu mwenyewe vazi lake pamoja na kwamba ni mtakatifu, lakini vazi lake linafika mpaka wapi? Miguuni. Kwa hiyo hapo inatakiwa muelewe pia, wafuasi wa Yesu, inatakiwa tuvae kikamilifu, tufunike kabisa miguu vizuri. Na inasema kwamba alikuwa pia na mshipi, kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Hapa pia alikuwa na mshipi ambao ulikuwa ni mshipi wa kikuhani. Hapo ilikuwa inamuonyesha Yesu Kristo kama kuhani mkuu akiwa kule mbinguni. Sasa Yesu Kristo anapokuwa anafanya hiyo huduma, alikuwa amesimama katikati ya vinara saba. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Sauti yake alikuwa anaongea kama sauti ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilipomwona, fungu la 17, nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume, alijitambulisha sasa. Haya, anajitambulisha yeye mwenyewe. Anasema hivi, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nani ambaye ni Alfa na Omega? Yesu Kristo. Fungu la 18, na aliye hai nami nalikuwa na nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, na nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uandike mambo haya uliyoyaona. Sikia, kumbe kwenye vinara vya taa, haya ndiyo maisha ya Mkristo yalivyo. Mkristo ni kama mtu ambaye ni nuru kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa kwamba tunahitaji, tuna tenki. Tenki ni ubongo wetu. Tenki ni nini? Ubongo wetu. Ubongo wetu unahitaji nini ili uweze kuwasha moto wa uhai? Moto kwa nuru kwa ulimwengu inahitaji nini? Inahitaji tenki lijazwe mafuta. Mafuta ni nini? Haya, kwenye mfano ule wa wanawali, mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa kwamba inatakiwa tuzishike taa zetu na tujaze mafuta. Taa kwa maana ya kwanza ni neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu yetu. Lakini neno la Mungu kama lenyewe lisipoingia kwenye nini? Kwenye ubongo wako wa mbele, basi wewe uko gizani, huna taa. Mpaka ambapo utakuwa kwamba neno la Mungu limejaa wapi? Kwenye kipaji chako cha uso. Kama tu liko kwenye shelfu, there is nothing. Huwezi kuangaza kwa ulimwengu kwa sababu wewe ni taa iliyozimika. Kwa hiyo sasa hii taa inahitaji mafuta. Mafuta yanatoka wapi? Sasa tusome mafuta yanatoka wapi. Ndipo tunaona kwamba kumbe kunahitajika Yesu, ambaye huyu Yesu ndiye anaitwa nini? Neno. Tusome sasa, yuko katikati ya vinara. Ina maana yeye ndo anasimamia vinara, makanisa saba, vipindi vyote vya kanisa liweze kung'aa. Ili kanisa liwe na nguvu, linahitaji Roho Mtakatifu ambaye ni dawa ya macho. Anafanya manabii waone maono, anafanya manabii waelewe, wawe na hekima ya kutambua mambo ya rohoni na mambo yanayoendelea gizani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana akina Petro kipindi hawajapewa Roho Mtakatifu kwa uweza mkubwa, kwa kiwango kikubwa, walikuwa hawana utambuzi hata wa jinsi Yesu alikuwa anaenda kufa. Walikuwa wako naye, wanakula Pasaka naye, hawakujua hata kinachofuata. Alikuwa anasema jamani, wakati wangu umefika, hawaelewi. Unaona ni kwa sababu gani? Walikuwa wamepungukiwa na Roho Mtakatifu. That is what we are lacking now. Hicho ambacho tunapungukiwa kama kanisa, hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu hii inatoka wapi? Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Tumeona kwenye kitabu cha Ezekiel 37 inatokana na watu kutabiriwa neno la Mungu, kusoma unabii, ndipo unapata nguvu. Okay? Twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kisha na kupeleka kwenye Zekaria. Zekaria tutaenda kusoma sura ile ya 4 pamoja na ya pili. Ufunuo 11 inatupa unabii mmoja hapa mzuri sana ambayo unaendana na hicho kitu. Ufunuo 11. Ufunuo 11 kuanzia fungu la kwanza inasema, nikapewa mwanzi katika fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Fungu la 5, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili. Hawa kuna kitu kinaitwa mashahidi wawili. Mashahidi nini? Wawili. Hao ndio wanaitwa nini? Mizeituni miwili. Wanaitwa mizeituni miwili.
Ni two olive oil. Mnasikiaga kitu kinaitwa olive oil? Hiyo ndo mizeituni miwili. Kwa hiyo mizeituni miwili inatoa nini? Oil, yani ni olive oil. Sasa haya mafuta ya mzeituni ni mafuta safi sana kwa ajili ya afya yako hata ya kimwili. Na hapa tunaona muktadha wa kiroho pia, tunaambiwa kuna mafuta ya mzeituni, kuna mizeituni miwili, miti miwili ya mizeituni. Hii inaitwa mashahidi wa Mungu. Kwa jina jingine wanaitwa witnesses. Wanaitwa witnesses. Witnesses, witnesses, mashahidi, witness. Au kwa maana nyingine wanaitwa ushuhuda. Wanaitwa ushuhuda wa nini? Ushuhuda wa Mungu ama ushuhuda wa Yesu. Amen. Sasa hawa mashahidi wawili walitabiriwa kwamba wangeteseka, wangeingia kwenye ziki ya mateso na wangetabiri kwa siku 1260 wakiwa wamevalishwa nguo za nini? Za magunia, ambayo ilikuwa ni unabii ukiashiria mateso ambayo yalitokea kwa watakatifu wa Mungu. Na neno la Mungu Biblia ilikuwa imeteketezwa kwa moto na enzi za upapa, enzi za Roma, ile awamu ya kwanza ya upapa ambapo ulipata nguvu na ukengeufu kaingia kwa Wakristo, wakauana wao kwa wao na wakateketeza ukweli wa Mungu na neno la Mungu likapotea, ile la Biblia. Lakini ilikuwa kwa wakati maalum ambao Mungu alikuwa ameutoa, ambao ilikuwa ni siku 1260 au miaka 1260 ambazo ilimalizika 1798 kwenye mapinduzi ya Ufaransa. Amen. Tutaenda kuangalia siku moja ule unabii tena kwa ndani. Sasa hao mashahidi wawili wanaitwa mizeituni miwili isimamayo mbele za Bwana wa nchi. Sikia, hao wanaitwa mizeituni miwili, olives. Hawa mizeituni miwili wako na vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi, na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Mtu akiwazuru hawa mizeituni miwili, pia huwa moto unatoka na kuwazuru watu. Yaani Mungu analeta mapigo, anaweza kaleta moto kama akizuru hawa mashahidi wa Mungu. Lakini pia anasema ya kwamba hao, fungu la 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Yaani kwamba hao mizeituni miwili pia mtu akiwakwaza au akiwasurubisha au akiwatesa, wana uwezo wa kufunga dunia isipate mvua kabisa, au nchi au kijiji kisipate mvua kabisa kwa muda mrefu. Mpaka mnakumbuka neno ambalo tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Wafalme wa Kwanza 18. Wakati Eliya alipokuja kwa neno la Bwana akatabiri, alafu wale watu wakalipinga neno la Mungu, mvua ilinyesha? Haikunyesha? Haikunyesha kwa miaka 3.5. Ina maana neno la Mungu ambalo lilikuja kwa nabii nani? Eliya, walivolikashifu, walivolikufuru, mvua ikafungwa. Kwa hiyo ni nini ambacho walikikwaza ambacho kilisababisha mvua isinyeshe? Ni Roho Mtakatifu aliyemvuvia Eliya. Ni nani? Roho Mtakatifu aliyemvuvia nabii. Kwa sababu nabii anakuwa nabii kwa sababu ya karama ya roho ya unabii. Kwa hiyo anayeleta roho au karama za roho ni Roho Mtakatifu. Kwa wanapomkufuru mvua inafungwa. Watu wanapomkufuru Roho Mtakatifu, tulijifunza ya kwamba wanakuwa hawawezi kusamehewa. Hawawezi kufanyaje? Kusamehewa. Kwa mvua ilikuwa hainyeshi kwa muda mrefu. Kwa vivyo hivyo hao mashahidi wawili wanaambatana na Roho Mtakatifu, kwa sababu unabii hauji isipokuwa kwa nabii kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Biblia, ni Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 20. Inasema unabii haufasiriwi kama pendavyo mwanadamu, kwa maana wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu kwa kivuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye analeta neno na neno ni Kristo. Kwa hiyo hivi vitu vinashikamana. Amen. Kwa sasa mtu anapowakashifu au mizeituni miwili, mvua inafungwa. Lakini pia tunaambiwa kwamba hao wana uwezo, mtu akiwazuru no. Hebu tusome Ufunuo 11. Kuna adhabu nyingine inatajwa hapa. Fungu lile la 6 inasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kwa damu.
Mapigo saba ambayo likiwemo maji kuwa damu litasababishwa na watu kumkufuru Roho Mtakatifu, kumkufuru Baba, kumkufuru Yesu Kristo, wakimwabudu mnyama. Ndipo maji yatageuka kuwa damu. Ni kwa sababu ya hawa mizeituni miwili. Tutaenda kusoma nini maana yake sasa. Na wana uwezo pia, mtu akiwakwaza anaweza kuongezewa mapigo. Anaweza kuongezewa nini wapendwa? Mapigo. Na wana amri juu ya maji kugeuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, hata watakapoumaliza ushuhuda wao. Yule mnyama atokae kuzimu na kadhalika. Haya, tusome Ufunuo 22. Naenda kusoma Ufunuo 22 sasa tuone kwamba ni nini ambacho kinamaanishwa au kuwakilishwa na hao mizeituni miwili inayotoa mafuta. Mizeituni miwili inayotoa mafuta ambayo ukiwakwaza hao utegemee matatizo. Biblia inasema kwenye Ufunuo 22 fungu la 18, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Namshuhudia, eyewitness, ni mashahidi. Neno la unabii huu ndio linaitwa mashahidi, ndio maana anatumia lugha namshuhudia kila mtu ayasikiaye na au kuyasoma maneno ya unabii hiki, ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu gani hapo anaongelea? Cha Ufunuo. Amen. Lakini kitabu hicho kinawakilisha pia vitabu vingine vya Biblia kwa ujumla. Fungu la 19, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia, yaani kwamba mtu akiondoa neno lolote atafanyeje? Ataondolewa kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana sifiwe. Lakini pia mtu akiyaongeza maneno hayo, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Si yameandikwa kwenye Ufunuo 16? Kwa hiyo sasa, kumbe maneno haya ya unabii ni ushuhuda, ni mashahidi. Lakini hapa tunataka twende specifically mashahidi wawili hawa ambao ni mizeituni miwili. Twende kitabu cha Zekaria. Zekaria anaelezea pia kwa upana, akirejea kwamba hiyo mizeituni aliiona pia, ikimwonyesha kwamba imepasa yeye kujitegemeza kwa Mungu, yeye atoaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni bora kunyamaza kimya kwa habari ya Roho Mtakatifu ili mtu asije akazidishiwa mapigo, kwa sababu hapo ndipo ilipo nguvu ya maisha ya kiroho. Kama umuelewi, nyamaza, utajua wakati ukifika, kuliko kukufuru ama kuongea vile ambavyo unafikiria kibinadamu, kumbe unapotea. Katika kitabu cha Zekaria anazungumzia katika Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4. Mmefika? Zekaria sura ya 4.
Na katika jeshi la Mungu wapo walio zaidi ya malaika, zaidi ya malaika. Who is more than angel? Anasema the Holy Spirit, Roho Mtakatifu yuko kwenye jeshi la malaika. Yeye ni zaidi ya nani? Ya malaika. The representative of the captain of the Lord is host. Yeye Roho Mtakatifu, let me come back here. Roho Mtakatifu anatajwa kwenye hicho kitabu ni representative of the captain. Captain ni nani? Kama yeye huyu Roho Mtakatifu ni mwakilishi tu, ni mwakilishi wa captain. Captain ni nani? Ni Yesu. Captain ni Yesu. Representative ni Roho Mtakatifu. Je, huwa anakuja duniani, anaenda sehemu mbalimbali, japo hatujawahi kumuona, anatenda kazi pasipo kuonekana kwa sababu ni intelijensia. Amen. Anasema kwamba comes to down to direct the battle. Yeye huwa anashuka na kuja kuongoza mapambano. Ni kama vile Roho Mtakatifu alimjia Samson kwa nguvu. Roho Mtakatifu anamjia. Okay. Our infirmities may be many, our sins and mistakes grievous. Tunaweza kuwa na dhambi nyingi, tunaweza kuwa na makosa mengi, but the grace of God is for all who seek it with contrition. The power of omnipotence is enlisted in behalf of those who trust in God.
Roho Mtakatifu huwa anakuja kwenye mapambano. Yeye ni representative wa captain au wa captain ambaye ni Yesu. Okay, kitabu kingine kinaitwa Manuscript Release volume ya 20 ukurasa wa 324 aya ya pili nasema the Holy Spirit is a comforter. Roho Mtakatifu ni mfariji. In Christ's name, katika jina la Kristo, he personifies Christ. Huwa ana, naomba, kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu huwa ana personify Christ. He personifies Christ. Kupersonify ni nini? Kuvaa uhusika. Kuvaa uhusika. Huwa anavaa uhusika wa nani? Wa Kristo. Amen. Yeye si Kristo, lakini anakuja kwa jina la mfariji, ana personify. Ndio maana tunasema kwamba shetani katika siku za mwisho ata personify Kristo. Maana yake shetani yupo, ila yani atakuja katika uhusika wa Yesu na muonekano, atajidai yeye kuwa ndo Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye yupo anajitegemea, lakini anapokuwa katika kazi anakuja kufanya kama anajipersonify kuwa anamwakilisha Yesu, lakini na yeye ni independent. Nukuu hapa inasema kwamba we may have the Holy Spirit. Anasema kwamba he personifies Christ yet is a distinctive personality. Hiyo ni nafsi iliyo distinctive. Distinction, kitu tofauti, kutenganishwa, utofauti, distinctive. Kwa Yesu yupo na Roho Mtakatifu yupo, na kuwepo kwake hivyo kuna maanisha ya kwamba yeye naye ana divine nature, ana divine nature. Haya, katika kitabu kingine ni Acts of Apostles, ni Matendo ya Mitume, ukurasa wa 85 aya ya kwanza, 85 paragraph 1 inauliza, Ellen G. White aliuliza kwamba wale wafia dini wa kwanza walipata nguvu kutoka kwa nani? Where did they get strength? Ninawasomea hii, muisome na nyinyi muelewe sasa kwamba je, watu tunapojiandaa kuwa wafia dini, je, tutatiwa nguvu kwa nini? Yaani mafanikio yetu yako kwenye nini? Yako kwenye uwili kama ambavyo watu wanadai uwili, wanasema ni Baba na Mwana tu, hawana Yesu. Na huyo Yesu pia wanasema ni Yesu ambaye alitoka kwenye ubavu wa Baba kama Eva. That is blasphemy. Ni kutafsiri maandiko ya kiroho kimwili. Wanaposema kwamba mwana wa Mungu aliye kwenye kifua cha Baba, wao wanapeleka kimwili, wakati inawakilisha kwamba alikuwa kuume kwa Baba kwenye kiti cha enzi. That is the meaning of the scripture. Lakini watu kwa sababu wanataka na wenyewe waonekane ndo wanajua, it is alright. Hakuna mashindano, wewe shika ulicho nacho, utasoma mbele, maana kwenye mitihani utajibu mwenyewe mwenyewe. Amen. Mwenyewe mwenyewe. Hebu tusome hii nukuu kwamba hao watu walifanikiwa kwa njia gani? Wao walitegemezwa kwa njia gani? Wao waliokuwa wafia dini hapo zamani walisimama imara kwa sababu ya nani? Amen. Walisimama imara kwa sababu ya nini? Hii ni katika okay, the Acts of Apostles. Sorry. Acts of Apostles. Acts of Apostles. Okay. Acts of Apostles inasema hivi: What was the strength of those who in the past have suffered persecution for Christ's sake? Ni nini kilikuwa mafanikio au nguvu ya wale ambao nyakati zilizopita walipitia mateso kwa ajili ya jina la Kristo? Anataja it was the union with God. Ilikuwa ni ushirika na Mungu ambaye anatajwa ni Baba. Kisha anaweka koma, anasema union with the Holy Spirit. Alikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Amen. Koma, union with Christ. Anaweka ushirika na nini? Na Kristo. Vitu vingapi? Tatu. Naomba niendelee kusoma. Anasema kulikuwa na union with the Father, union with the Holy Spirit, union with the Christ. Haya ndio yalikuwa nguvu ya wale waliofia dini zama zile. Anasema kwamba reproach and persecution have separated many from earthly friends, but never from the love of Christ. Mateso ya dunia mateso na dhihaka Yamewatenga wengi kutoka kwa marafiki zao wa dunia, lakini hawajawahi kutengwa na upendo wa Kristo. Never is a tempest tried so more dearly loved by the Savior than when he is suffered reproach. Yaani mtu akipitia mateso zaidi ndipo anapendwa zaidi na nani? Na Kristo. Amen. Na Kristo wanakuwa wanapendwa zaidi. Kwa hiyo kulikuwa wanasimamiwa na watu hawa, ama wanasimamiwa na Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa uamsho kamili unahitajika umjue Baba, umjue Kristo na umjue Roho Mtakatifu kwamba yupo. Si mjue yeye yukoje na muonekano gani, that is not our point, kwa sababu hiyo huwezi jua. Kama Baba mwenyewe hatujawahi kumwona. Why don't you ask who is the Father, how he appears? Kwani Baba ulishawahi kumwona? Kuna mtu amemwona Mungu? Amemwona Mungu akaishi? No. Tumemwona Yesu tu, na watu waliishi na Yesu ambaye amevaa ubinadamu. Lakini kama angebaki kwenye uungu, hata Yesu tusingemjua pia. Amen. So mambo mengine ni kunyamaza kimya. Kwa hiyo power of the Holy Spirit inahitajika kwa ajili ya uamsho na matengenezo na nguvu ya wafia dini. Kuna watu wanasema wao wanaamini uwili. Okay, nimekaa nao. Naomba niwaambie kitu, hao watu ni wanafiki sana. Japo nawapenda. Nawapenda kama marafiki. Upendo wa Mungu unabaki pale pale. Amen. Okay. Hawa watu ni wanafiki kwa sababu gani? Mtu anasema Roho Mtakatifu hayupo. Okay, anapiga magoti anaomba. Anasema hivi, Baba tunaomba tuongoze katika neno lako, utuongoze kwa Roho Mtakatifu. What is that?
Nonsense.
Nonsense. Ina maana huyo mtu yuko confused. Okay, kuna wengine wanasema hivi, okay, wanasema Roho Mtakatifu ni Yesu. Okay, question. Yesu alibatizwa na nani? Alibatizwa na Yohana. Ehe, Yesu alisemaje yeye kama yeye? Alisema hivi kwenye kitabu cha Luka. Alisema hivi, Roho wa Mungu amenitia mafuta. Ina maana alijitia mafuta yeye mwenyewe. Confusion wapendwa. Haya. Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye alikuwa katika ubinadamu na uungu, ilikuwa incarnation. Wengine wanasema kwamba ule uungu ndio Roho Mtakatifu, ule ubinadamu ndio Yesu. Wapendwa, mnaenda mbali. It is very clear. It is very clear. Yaani huwezi, yani ukiconfuse vitu viwili viwe in one, wewe ndio unaleta Trinity ya Roma. Maana ukisema Yesu na Roho Mtakatifu ni one being, basi pia utakuja kuunganisha Baba na Yesu ni one being. Ina maana hizi zote utarudisha 3 in 1. Kwa sababu gani? Ehe. Hawa watu si ndio wanasema kwamba Yesu ni Roho Mtakatifu, okay? Yesu na Roho Mtakatifu unawabind anakuwa 1, 2 in 1, si ndio? Okay? Baadaye wanasema Yesu alilaluliwa kutoka kwenye ubavu wa Baba, yani Baba alilalua ubavu kama Adam. Sawa? Hivyo mwanzoni wanasema alikuwa ni mmoja tu. Baba na nani? Baba, yani Baba alikuwa ndo amebeba Yesu humo humo. Jamani, ila ni shida kweli kweli. Confusion. Wanasema kwamba baadaye alijipasua kama Adamu alivyogawanyika akatoka Eva. Oho. Alafu wanachukua ile nukuu inasema kwamba God the Father, the Father toward his son, his only begotten son. He toward his only begotten son. Okay? Wanaitafsiri hiyo nukuu kwamba alirarua ubavu. Mimi nataka tueleweshane. Hiyo nukuu inayosema alikuwa katika ubavu wa Baba, kwani ni nukuu tu ya Ellen G. White? Tusome Yohana wa kwanza sura ya 18. Yohana wa kwanza sura ya 18. No, eti Yohana wa kwanza. Ni Yohana 1:18. Tusome, ni fungu la Biblia limesema. Sasa tulisome, lina maana ya kimwili au kiroho? Tuende kazi. Hii ni Yohana 1:18. Inasema ya kwamba Yohana 1:18 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hapo inazungumzia Baba. Hakuna ambaye amemwona Baba. Mungu mwana pekee. Hapo inasema Mungu mwana pekee, lakini Biblia ya Kiingereza inasema the Son of God alone. The Son of God alone. Of course you can call him, okay, the Son of God, it is okay. Lakini yeye huyu ana self-existent, anaitwa self-existent Son of God. Amen. Anajitegemea, yeye ni Alpha na Omega.
Alikuwepo mwanzo. Ndio maana unaambiwa kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno vitu vyote vilifanyika kwake. Sasa huyo mtu alizaliwa au alikubaliana? It was by declaration. Na hiyo kuzaa mtu kwa kudeclare ilifanywa pia na Yakobo. Yakobo alichukua watoto wa Yusufu akawaagiza kwamba hawa kuanzia leo ni watoto wangu, na kuanzia siku hiyo wakahesabiwa ni wana wa Yakobo. It was by declaration, sio kwamba yeye alizaa. No. So ukiconfuse maandiko utajiconfuse mwenyewe. Sasa inasema kwamba isipokuwa mwana wa Mungu pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemuona. Okay, mwana wa Mungu aliye kwenye kifua cha nini? Swali. Hilo andiko linamaanisha Yesu alikuwa ndani ya kifua au alikuwa karibu au alikuwa hilo fungu lina maana gani? Mwana wa Mungu aliye kifuani, huyo ndiye aliyemuona Mungu. Does it mean alikuwa ndani ya kifua? No. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa kuume kwa Baba, right hand, kuume, ukaribu na mtu. Okay, ngoja niulize swali jingine. Biblia inasema ya kwamba watu wakioana, mume na mke, wanakuwa mwili mmoja. Huwa ina maana gani? Huwa wanaenda wanakuwa baba, mke na mume. Sasa mke anaingia humu, wanakuwa wanatembea. Haya, hey. Jamani, maandiko ukiconfuse utajiconfuse tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivyo hivyo kwamba Baba na Kristo unaambiwa alikuwa kifuani kwa Baba. Kwa hiyo ukiipeleka hili neno lina muktadha wa kiroho, anamaanisha walikuwa karibu, walikuwa kwenye throne pamoja. Na kiti cha enzi cha Mungu sio kiti, sio chair. Ndio maana Biblia haisemi chair of God, inasema kiti cha enzi, the throne of God. Ile inawakilisha ikulu ya Mungu, the state house of God. Je, pale tukisema kwamba okay, rais yuko ikulu, watu tunamaanisha kwenye kiti cha enzi. Okay? Kwenye kiti cha enzi wako wangapi pale? Kuna Yesu, nani, rais anaishi pale, makamu wa rais anaishi pale, usalama wa taifa anaishi pale. Okay, mbinguni, kwenye ikulu ya mbinguni kuna nani? Baba yuko pale, hata sasa Kristo yuko pale. Okay, Roho Mtakatifu ameachwa duniani kuendelea na kazi ya kwetu, hatuwezi kuachwa peke yetu. Kwa Yesu yuko kule kikamilifu, Roho Mtakatifu yuko duniani, lakini sasa yeye Roho Mtakatifu anaitwa Commander of Heavenly Intelligence, Representative Commander. Kwa hiyo yeye ni mtu wa usalama wa taifa, hawezi kuonekana kwa umbo lake, hawezi kujiweka wazi. Amen. Kwa huyo ndio anafanya initiation ya kufufua mtu apate uhai. Ana power. Anaweza kaja kama moto kule kwenye Pentecost alikuja kama moto, anaweza akaja kama anaitwa mafuta, anaweza akaja katika mwanga kama hua, anaweza akaja katika namna mbalimbali, anaweza akaja kama upepo. Kule Pentecost watu waliona upepo mkali, kumbe amekuja yeye mwenye divine nature, na watu wakapata nguvu. Kwa hata sasa ni lazima atujie, japo hatumuoni kama upepo, lakini tunaamini yupo na anafanya kazi, na Biblia na roho ya unabii inakubali hicho. Na ukitaka useme Roho Mtakatifu hayupo, utalazimika uyaue baadhi ya maandiko. Ndio maana wanaofanya hivyo wanalazimika waseme baadhi ya mafungu hayapo wakati yapo. Ukiwauliza wana Biblia ambazo hayapo, hawana. Wanasema zamani huko, zamani huko, zamani. Ukiwaambia tupe sasa hiyo ya zamani, hawana. Watakupa mafungu mengi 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 kwa kuchanganya. Lakini muktadha wa hayo yote, usibishane na mtu, usihangaike na mtu, muda unakuja kila mtu atadhihirika. Amen. Uamsho wa kweli unahitaji power ya Roho Mtakatifu. Namalizia na fungu la Isaya 41 ambayo inasema kwamba wale wamngojea Bwana watafanya upya nguvu zao, nao watapaa kama nini? Kwa mbawa zao kama tai. Nguvu ile itawishwa kwa kuletewa nini? Mvua ya masika, Roho Mtakatifu. The same people, watu wale wale wanaokataa Roho Mtakatifu hayupo, wakisema tunategemea wawili tu, hawa watu pia wanahubiri mvua ya masika. Sasa I don't know, confusion. Wanasema Roho Mtakatifu. Sasa nini sasa? Simesema hayupo. Sema Roho Mtakatifu ni Yesu. Sasa ukienda kubatiza wanasema tunabatiza Kwa jina la Baba na la Yesu, au kwa jina la Yesu. Baadaye wanasema kwamba tunaomba Roho Mtakatifu tuongoze. Ndio nini sasa? Halafu hao watu walivyo wanafiki wanasema tusiimbe nyimbo zozote zinazotaja Roho Mtakatifu kwenye vitabu vya nyimbo. Roho Mtakatifu hawaimbi. Lakini kwenye maombi yao wanasema Roho Mtakatifu tuongoze. What is that? Anyway, atayamaliza Yesu. That is all about revival. Kama ambavyo mbegu ili iweze kukua na kuzaa matunda inahitaji mvua, ndivyo pia tunahitaji Roho Mtakatifu kupata uhai. Amen. Mkristo asipokuwa na Roho Mtakatifu huyo amekufa. Mkristo anakosa Roho Mtakatifu kwa kuacha kusoma neno la Mungu. Mtu asiyesoma neno la Mungu, mtu asome unabii, huyo ana ukame na kifo kiko mlangoni. Asante. Tunaenda kwa maswali haya mengine yatakuwa ni mafupi sana. Haya maswali mengine, mwamba ni nani? Mwamba ni Kristo. Amen. Ni simple kabisa. Mwamba ni nani? Okay, wengine wanasema kwamba mwamba ni Petro. Niulize, kati ya Petro na Yesu nani mkubwa? Simple, mkubwa ni Yesu. Okay, tuende kwenye maandiko sasa. Maana mtaenda kujibiwa pia kwa maandiko. Mwamba. Nilikutana siku moja na wakina mama wa Jumapili huko, wakiwemo na Wakatoliki, walikuwa wanasema hivi, wanaimba wimbo mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Sasa nikajiuliza, hawa si wanasema mwamba ni Petro, mbona tena wimbo? Ndio maana nasema Wakristo tunaimbaga nyimbo kwa unafiki, hatuelewi hata zile nyimbo tunazoziimba. Sasa katika Wakorinto wa kwanza 10 sura ya 10 fungu la 4, Wakorinto 1:10 fungu la 4, Paulo anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Amen. Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 4. Amen. Okay. Okay, Warumi 9:33 inasemaje? Warumi 9:33 inasema kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika. Nani anayeaminiwa? Ni Kristo. Huyo ndo mwamba au jiwe lililokataliwa na waashi. Amen. Okay. Yesu alizikwa kwenye kaburi gani? La udongo, la jiwe? La mwamba. Amen. Luka 23:53. Kwa hata kuzikwa kwake ilikuwa ni injili. Kwanza Yesu alizikwa, alilala siku ya alikufa Ijumaa, akapumzika siku ya Sabato. Ilikuwa ni injili hata kifo cha Yesu. Amen. Huyo ndio mwamba. Halafu alizikwa kwenye kaburi la mwamba. Hii Luka 23:53 inasema akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Alijitambulisha kwamba yeye ndiye mwamba na alizikwa na kitani, akijitambulisha kwamba akifufuka atakuwa kuhani mkuu. Amen. Maana kuhani alikuwa anavaa vazi la kitani. Amen. Katika andiko jingine, katika Mathayo 7:25, Yesu anasema kwamba watu wanaojenga imani zao kwa wanadamu wanafananishwa na mtu aliyejenga kwenye udongo ama kwenye mchanga, lakini anayejenga imani yake kwenye kweli na neno la Kristo, basi kila sikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, juu ya Kristo. Amen. Swali lilikuwa linaulizwa kwamba je, ni wao wanamtambuaje Kristo? Swali ndo lilianzia huko, mjadala ulianzia kwa hiyo. Anawauliza wanafunzi wake kwamba watu wanasema Kristo ni nani? Wengine wakasema, wengine ni Yeremia, wengine ni mmoja wa nabii waliopita, si ndio? Mathayo 16. Mathayo 16 fungu la 13 inasema, basi Yesu ni fungu la 13 Mathayo 16 na kuendelea pale. Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kutokana na jibu ambalo Petro alijibu. Alijibu kwamba yeye ni nani? Kristo, si ndio? Kutokana na jibu alilolijibu Petro kwamba yule ndiyo Kristo, akamwambia sasa, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa wewe mwili na damu havikukufunulia, yani ubinadamu, mambo ya kimwilimwili hayakufunulia, bali Baba yangu aliyeko mbinguni amekufunulia. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, koma, si ndio? Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hakuwa anaambiwa kwamba na juu ya mwamba wewe, sawa? Iliwekwa full stop kwanza, koma, akasema juu ya mwamba huu ambao ameutaja yeye mwenyewe, ameujibu kwamba huyu ndio Kristo. Akasema juu ya mwamba huu ndipo nitalijenga nini? Ambayo ina uhusiano na ile Mathayo 7 imesema kwamba yeye anayelisikia neno la Kristo na kuliamini, yeye anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya nani? Ya mwamba. Sio neno la Petro, ni neno la Kristo. Amen. Kwa hiyo sasa andiko alipingana na maandiko mengine. Anaambiwa Petro kwamba juu ya mwamba huu ndipo nitalijenga kanisa, juu ya uimara wa yeye aliyemkiri kwamba ni nani? Ni Kristo. Kisha akasema kwamba na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sasa wanafunzi wake wasimwambie. Swali niulize, hivi kati ya Petro na Yesu nani ana funguo za mauti na kuzimu? Tumesoma kwenye Ufunuo 1 kuanzia fungu la 19 na kuendelea kwamba yeye alijitambulia, mimi ndiyo nilikuwa nimekufa nami niko hai, mimi ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Kisha akasema ya kwamba mimi ndiyo niliye na ufunguo wa Daudi. Amen. Ni Kristo Yesu. Petro anapewa mamlaka gani sasa na wanafunzi wale wengine? Mathayo 28 fungu la 18 inasema, tazama nimewapeni mamlaka. Walipewa nini? Hebu tusome. Mamlaka wanayopewa wanakabidhiwa na Kristo, si kwamba anawapa funguo, bali wao wakifunga, yeye ndo anayeweza kufanyeje? Kuamua sasa final kwamba afunge. Kwa mfano, wewe ukaomba, ninaomba mgonjwa huyu apone kwa jina la Yesu, nakuwa nimemponya mimi au Yesu ndo anatenda? Yesu ndo anatenda. Mimi nakuwa chombo tu. Amen. Ehe. Ukisema wewe ndo unatenda, basi siku moja sasa Yesu atakuonyesha wewe ni nani. Atakuonyesha jinsi ulivyo dhaifu. Utakuja ukutane na kitu hapo. Kama mtu fulani anaitwa Petro, alijiona kwamba yeye ni yeye sasa, akatembea juu ya maji mpaka akaacha kumtazama Yesu. Alipozama ndipo akasema, "Eh Bwana niokoe." Hey. Fungu la 18 Mathayo 28 anasema Yesu akaja kwao akasema, nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yeye amepewa mamlaka mbinguni na wapi?
Na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. That is all. Okay, kuna watu wengine wanaulizaga kweli kwamba kwa nini Yesu alisema wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Wengine wanasema hapana, huo ubatizo sio. Okay. The Bible it is written. Hata King James iko vile vile. Hata Ellen G. White ameandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Manuscript Release, Bible Commentary, everything. Kuna nukuu kibao zinafika hata 100 zinasema tubatize kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Sasa swali, kwenye Pentekoste wanafunzi wa Yesu walibatiza kwa jina la Yesu. Why? Rudi kwenye sura ile. Hao watu walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu au walikuwa hawajapokea? Walikuwa wamepokea. Kwa hiyo jambo liko pale pale. Mtu amepokea Roho Mtakatifu. Kwa kuna haja ya kumbatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wakati tayari ana Roho Mtakatifu? There's no need. Okay. Matendo sura ya 19, Paulo naye akaenda kwa Waefeso, akakuta watu akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hatumjui wala hatujawahi kusikia. Wakaulizwa, kwani nyinyi mlibatizwa ubatizo gani? Maana yake alijua ubatizo aliagizwa wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unless mtu amepokea Roho Mtakatifu kwenye Pentecoste, yani amebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu tayari, hapo ndipo anaweza kuwa ana haja tu ya kubatizwa ubatizo wa jina la Yesu. Lakini kama ukibatiza ubatizo wa jina la Yesu, okay, kwa maji, Umemaliza. Ukimaliza basi mwekee mkono huyo mtu, alafu muombee kwamba mimi nimebatiza kwa maji, lakini wewe Yesu ubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndivyo ambavyo Yohana alifanya. Alisema mimi nabatiza kwa maji ili kwa ajili ya yule ajaye, lakini ajaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. So perfect baptism inahitajika pia upokee mvua ya vuli na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu. That is the point. Amen. Amen. Kwa hiyo Petro yeye anasimama tu kama mawe madogo madogo kwenye jengo. Fungu lingine la Biblia linasema kwamba Petro na mitume si mwamba, wao wanasimikwa tu kwenye misingi. Misingi. Hili ni fungu sasa la kwenye unabii. La kwenye unabii, Ufunuo. Majina ya mitume yanasimama kwenye msingi wa Yerusalemu mpya au wao wanasimama kwenye mwamba, base ya ule mji. Ufunuo 21 fungu la 14 inasema ule mji mtakatifu Yerusalemu. Inasema na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi 12 ilikuwa ni majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo. Amen. Kumbe hawa mitume wao wanasimama kwenye msingi, lakini kule chini sasa ni juu ya mwamba nani? Yesu Kristo. Amen. Yes. Nisome fungu la mwisho. Linasema kwamba kuna jiwe lililo hai, kisha kuna mawe madogo madogo, mawe madogo madogo. Amen. Mawe madogo madogo ambayo kuna jiwe lililo hai, yani mwamba, kisha kuna mawe madogo madogo ambayo ni Petros. Petros ndio jina la Petro, inamaanisha miamba midogo midogo. Maana Petros maana yake ni jiwe. Na petroli, mafuta ya petroli ni mafuta yanayotokana na makaa ya mawe, yanatokana na miamba. Yes. Petro wa kwanza 2:4 inasema mmemwendea yeye. Petro wa kwanza 2 fungu la 4 la 5 la 6 inasema mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Huyo ndo Kristo. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya nani? Kwa hata sisi tunakuwa mawe madogo madogo yanayojengewa kwenye nini? Nyumba ya Mungu, yani kanisa la Mungu. Amen. Lakini mwamba ni Yesu Kristo. Tuko pamoja? Amina. Okay, swali jingine liloulizwa hapa ni maana ya maombi ya nadhiri. Haya ni maombi ya makubaliano, mkataba, kwamba ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Hayo ndio maombi ya nadhiri kwa kifupi. Kwa mfano, mimi nataka nikizaa mtoto tuende kwa Hana, mama wa Samueli. Alisema, baba ukinipatia mtoto. Alienda kwa kuhani akaomba, akaomba mpaka akaishiwa maneno, akawa anafanya tu. Baadaye kuhani akasema, wewe mama utaacha pombe lini? Maana anajua wale wanaokunywa pombe ndio huwa wanatikisa nini? Mdomo. Kwa hiyo kumbe yule mama alikuwa anaomba kwa uchungu kwa sababu hajapata mtoto muda mrefu. Sasa huyo mama aliweka nadhiri, Nazarites. Mtoto wa Nazarite, wa nadhiri ni makubaliano na Mungu kwamba huyu mtoto nitakapomzaa, aliahidi kwamba atampeleka wapi? Hekaluni, akamtumikie Bwana. Kwa Mungu akampa. Na Mungu akafanya nini? Akakubali. Akampa mimba, akapata nini? Mimba. Akapata mimba. Na alipopata mimba akazaa mtoto Samueli. Alitimiza ile nadhiri au hakutimiza? Alitimiza, ilikuwa makubaliano. Alipeleka hekaluni na Samueli akawa nabii, akawa mwamuzi wa Israeli kwa miaka mpaka kuzeeka. Amen. Ndivyo maombi ya nadhiri. Kwa hiyo kama umeweka nadhiri na Mungu, wewe fanya vile ambavyo Mungu alikutendea. Lakini hayo maombi ya nadhiri yanatakiwa Mungu akutendee kwanza, ndipo na wewe utende. Naomba nirudie point. Kuna watu wanaweka nadhiri za magori ya kutoa pesa makanisani, lakini sasa hawapati ile pesa. Wanaambiwa kwamba uliweka nadhiri. Don't be pressurized, usitiwe pressure.
Si ulimwomba Mungu? Kama hujabarikiwa, don't hesitate. Wewe wala usiwaze. Mungu akikupa utatenda. Hiyo ndio nadhiri. Kama hujapewa hakuna nadhiri. Mungu akikupa utatenda. Usipopewa hamna nadhiri hapo. Amen. Wala hakuna deni hapo. Amen. Ina maana wewe ombi lako la nadhiri hiyo haikukubaliwa na Mungu. Kwa sababu hata yule Yefta alitoa nadhiri kwa Mungu kwamba tukishinda vita, mtu wa kwanza atakayekuja kunilaki huyo nitamtoa nini? Sadaka. Matokeo wa kwanza kumlaki alikuwa ni nani? Alipotoka vitani, Yefta alipotoka vitani, mtu wa kwanza kumlaki alikuwa ni mtoto wake wa kike. Ehe, kwa kuwa Mungu alikuwa ndo ameahidi kwamba ukinishindia vita, mtu atakayenipokea wa kwanza nitamtoa sadaka. Basi ilibidi amfanyeje? Alimtoa sadaka binti yake, walifanya sherehe, akaenda kumpeleka huko wapi? Milimani. Sasa huko sasa iliyoendeka sijui ndo alitoa kafara kwenye madhabahu, sijui huyo aliwekwa wapi kufanya nini, sijasoma sasa wala sikutaka kuchimba sana. Kwa nadhiri ni kitu unamwomba Mungu anakutendea, kisha na wewe tenda ulivyo muomba. Mimi niliweka nadhiri kwamba Mungu ukinipatia mabasi mawili nitakuja kuyafanya hayo mabasi kuwa ya Injili. Nitahubiri kwa hayo mabasi, nitahakikisha hayo mabasi kuna watu watamjua Mungu mpaka wataenda mbinguni kwa hayo mabasi. Sasa baadaye nilikuwa nimeweka kwamba nilime tikiti maji na nikakodi shamba. Sasa nikakosa hili, nikakosa pesa ya kuendesha shamba, na basi mkataba ukaishia hapo. Sasa hiyo nadhiri kwa kuwa Mungu hakunitendea sidaiwi. Ikitokea leo akinitendea akanipatia hizo maybe milioni 500 ama mabasi nikakabidhiwa haya hapa mawili, timiza nadhiri yako, it is okay. Nitaenda kufanya nini? Nitafanya kama vile nilimwahidi Mungu. Amen. Kwa kuwa ana uwezo wa kutimiza nadhiri kwa namna mbalimbali. Si tumemaliza hapo? Haya, kama hujabarikiwa mtu asikupressurize. Sikutie pressure. Lipa lipa lipa, uliweka nadhiri nini nini. Sasa Mungu hajatenda. Maybe kama ulipewa hapo kala. Usije ukasema hapa Malingo alikutetea. Kama ulibarikiwa na ukala, nenda karibu. Amen. Dawa ya deni nifanye nini? Kulipa. Okay, ikitokea mtu sasa yeye hana namna, alikula ile ahadi ya nadhiri na hana cha kulipa, afanyeje? Haya. Kutengua nadhiri kunahitaji maombi ya dhati ya kina sana, sio yale ya brabra, sio toba za mdomo. Yaani inatakiwa ukafunge, ufunge, ufunge mpaka Mungu akubali. Yaani akupe ishara ya kwamba amesamehe sasa, yameisha. Unanielewa? Naongea na wewe. Unanielewa? Yaani ni kwamba inatakiwa ufanye nini? Ufanye maombi ya dhati mpaka Mungu atoe ishara ya kwamba amefuta. Amen. Swali jingine linauliza, Mhubiri 9 fungu la 4 linasema kwamba habari ya ni heri simba aliye hai kuliko, ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni vizuri kabisa, iko sawa kabisa. Unajua ni bora mbwa. Mbwa ni watu wa mataifa. Mbwa ni watu wa mataifa. Sikiliza. Mathayo 15:25 hadi 28 inazungumzia mwanamke Msamaria. No. Hakutajwa kama alikuwa ni Msamaria yule mama. Alikuwa ni mama lakini hakuwa Myahudi. Lakini huyu mama alikuwa na imani na Yesu. Wakati Wayahudi ambao wanahesabiwa kwamba wao ndio wao walikuwa hawamwamini Yesu. Sasa huyu mama alikuwa anahitaji msaada kwa Yesu. Yesu akamwambia, sikutumwa kwa watu wa mataifa, nilitumwa kwa kondoo wa wapi? Wa Israeli. Kwa hiyo baadaye huyo mama akaendelea kuuliza. Akaomba, nisaidie tu baba, na mimi nahitaji msaada. Yesu akamwambia hivi. Akamwambia haiwezekani, mimi nimetumwa kwa kondoo ambao ni Wayahudi tu. Lakini yule mama akaendelea kung'ang'ania, akamwambia, baba, hata mbwa huwa anakula makombo yadondokayo kutoka kwenye meza ya bwana zao. Yaani hata sisi watu wa mataifa tunaweza kupata hata makombo, hata baraka ndogo kutoka kwa Wayahudi.
Hiyo ilikuwa ni msisitizo kwamba still imani yake ina msimamo, anachokihitaji hatikiswi. Sio wewe unaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu upate mchumba, rafiki yangu mchumba haonekani, kisha unasema mimi sasa ni siombi tena, sihitaji maombi. Haya, unaanza kupiga simu, aise, nitafutie mchumba fulani, nitafutie mchumba. Jamani ndugu yangu, utakula losi kabisa, kwa sababu hakuna mwanadamu atakutafutia kufanana na wewe, maana hakujui wewe ulivyo. Kama una kiburi cha chini chini, kama wewe ni mnafiki, kama wewe ni mchoyo, hatukujui. Sasa ukituambia tukutafutie wa kufanana na wewe, tutakutafutiaje? Na yeye hatumjui. Nenda kakomae kufunga, kaendelee kuomba kwa Bwana, atakujibu. Amen. Sasa huyu mama aling'ang'ana na Mungu. Kwa imani yake ya kung'ang'ania hiyo baraka ilifanana na kung'ang'ana kwa Yakobo mpaka unibariki. Hiyo imani ni ya thamani. Imani iliyo hai ya mtu ambaye si msabato ni bora kabisa kuliko msabato aliyekufa. Yaani maana yake kwamba wasabato ni sawa na simba, lakini kama wamekufa ni bora hata mbwa anayebweka mo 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 mo, hata maadui watakimbia. Ni kambwa lakini kanabweka. Yaani watu wa mataifa, Paulo alisema hivi, watu ambao wametahiriwa, kutahiriwa si chochote kama hawaendani na Torati. Akasema Myahudi wa kimwili, Israeli wa mwili si chochote ya mata. Watu wa mataifa wakienenda kwa sheria si bora kuliko hawa Wayahudi ambao ni wa kimwili tu, kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni uzao wa Ibrahim. Si bora akahubiri watu wa mataifa? Ndio maana injili ya Yesu baadaye kwa Yerusalemu iliaga, ikasema bye bye, ni bora nikatafute mbwa. Hey. Yesu akaenda kutafuta nini? Mbwa wanaobweka, akaacha hao simba hao waliokufa. That is the way we have to be. Amen. Okay. Swali jingine liliulizwa, kuna uhusiano gani wa chapa ya mnyama AI ili tuliache? Tutakuja kulijibu kivyake. Okay, wafia dini wa kwanza walisimama kwa sababu gani? Nini kiliwapatia nguvu? Nimelisoma hilo fungu, hilo nukuu inasema kwamba it was the union with the Father, union with the Holy Spirit, union with Jesus Christ. Hakuna Mprotestanti atakuwa mfia dini kama hana ushirika na Roho Mtakatifu, hana ushirika na Baba, hana ushirika na Kristo. Na ushirika huo unatengenezwa not by force but by love. Ushirika na Yesu, Baba na Roho Mtakatifu unafanywa kwa upendo, si kwa lazima. Hey, mwende kanisani, lazima mtakufa nyinyi, toeni zaka hapa, lazima mtalaaniwa. No, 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 wapendwa, haiko hivyo, haiko hivyo eh. Union with the Father, ushirika na Baba, unashiriki, unakuja kwa upendo, sio kwa lazima. Mtu akipenda afungue mlango, Yesu ataingia, utakula pamoja naye. Ukipenda ubaki Laodikia, usifungue mlango, it is okay. Utakutana na yule ambaye unamtaka, utakuja umfungulia mlango, ambaye ni Kristo wa bandia, ambaye ni Shetani. Niseme tu inatosha, leo tuishie hapo. Karibu tena kwa ajili ya maswali, yaweke kwenye comment na utabarikiwa tukiungana pamoja na The Messenger Tanzania. Sitachoka kukujibu na sitachoka kukuombea, bali naamini ya kwamba katika Bwana tunaimarishana. Kuniombea wewe pia ukiniombea yafaa zaidi, kwa maana nitapata nguvu zaidi, nitasimama bila kuchoka. Lakini nawaambia neno moja, get ready, stay ready. Usizimie kwenye safari, tusizimie, tusonge mbele. Roho Mtakatifu atakuja kwa nguvu kubwa zaidi, tutapata nguvu mpya na tutakuwa na morali ya kumalizia kazi bila kuchoka. Bwana wabariki, niwakaribisha wote pamoja na ambao tuko pamoja hapa. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmelala? Haya basi, tupige magoti tuombe na tuende katika kuhitimisha sabato ya leo.
Hatujalala.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mwema kwa kuwa nasi na kwa majibu ambayo umetupatia. Tunaomba yabariki. Kazi ni kwako Bwana, ukaendelee kuimaliza
Kwa kuwa ndani yetu tunahitaji msaada huo wako uliotufundisha. Jina lako litukuzwe, uwe nasi daima hata ukamilifu wa dahari. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.
Wenye haki wataishi kwa imani hii, kwa imani watafika.